Naam, so dakta mpenzi mtazamaji kutoka kaunti ya Kwale, kipindi cha Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Hii leo katika pitapita zetu tumekutana na msanii wa Injili ambaye atakuwa anatueleza majina yake, anatueleza anafanya mziki aina gani na mambo mengi zaidi. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, naomba uanze kujitambulisha majina yako, alafu kwa faida ya mtazamaji uweze kutuelezea unafanya mziki aina gani.
Yeah. Asante. Mwanzo nichukue nafasi hii niwashukuru kwanza Talanta Media.
Naam.
Pili, majina yangu naitwa Damson Mtoto, nimetoka sehemu za Western Kakamega, mahali panaitwa Ingote Bushili.
Naam.
Mimi mwenyewe mwanamuziki wa nyimbo za Injili.
Yes.
Nafanya muziki, tuko interview. Pole pole pole, hao ni mafans ambao walikuwa wameniona wamefurahi kuja kunisalimia.
Naam.
Lakini kwa vizuri sana nilikuwa nakueleza kwamba nafanya muziki wa Injili. Muziki wa kila aina, nafanya ile nyimbo zile za Western ambayo inaitwa Omutivo.
Yes.
Then nafanya pia urban, nafanya mapiano, nafanya seben, nafanya zouk, nafanya bongo pia.
Yes. Naam.
Yeah, so nafanya muziki aina mbili.
Kwa kifupi tu, nini ambacho kilikuinspire kuingia kwenye mziki na pengine kabla uweze kuzamia mziki wa gospel pengine ulikuwa wapi?
Mimi mwenyewe unajua mimi napenda kuimba tu, unajua muziki kwa damu.
Naam.
Boma letu lote wa babangu, mamangu wote waimbaji. So mimi nimezaliwa ndani ya muziki.
Yes.
Sasa mimi nimefanya gospel tangu nizaliwe, nilikuwa naimba kwaya ya boma, kutoka pale nikaingia kwaya ambayo ilikuwa inaongozwa ya kanisa, ilikuwa inaongozwa na babangu.
Yes.
So kutoka pale ikafika mwaka wa 2007 ndio sasa nikaamua sasa kujisimamia mimi mwenyewe kama msanii. Sasa nikaanza kufanya recordings zangu, na kutoka wakati ule mpaka saa hii nimeona mafanikio, angalau Mungu ananisaidia.
Naam. Okay.
Ndio.
Na safari hii ya mziki tutasema pengine ni changamoto gani ambazo umepitia na ni sehemu ngapi ambazo umepitia katika kuweza kueneza swala zima la mziki, hasa mziki wa Injili?
Mwanzo kuna changamoto nyingi sana. Changamoto cha kwanza ukianza muziki, cha kwanza inakuwa ni kukosa pesa.
Yes.
Kukosa pesa ndio changamoto kubwa sana, maana yake wimbo umekuja tayari unao, lakini vile utakavyoenda studio ndio ufanye recording, wimbo ufikie watu inakuwa ni shida. Haya, changamoto nyingine ukishaanza kufanya, tuseme labda Mungu amekujalia ukafanya audio.
Yes.
Sasa changamoto nyingine kubwa ni ile ya kutaweza kufanya video.
Mm-hmm.
Video sasa nayo changamoto nyingine kubwa sana. Okay, labda umefanya mpaka hiyo video.
Yes.
Sasa ili muziki wako nao uende uingie kwa media, ndio tena wewe kama talanta unipate.
Naam.
Changamoto nyingine kubwa sana.
Yes.
Lazima usukume, usukume, usukume ndio at least ufike mahali.
Naam.
Yeah.
Na mafanikio makubwa zaidi ambayo unaweza jivunia useme toka nianze kufanya mziki, na utueleze pia umefanya mziki kwa muda gani, ni yepi hasa?
Yeah.
Kipi ambacho unajivunia kikubwa zaidi kuwa hichi nimekipata kutokana na mziki, ama mziki umenipigisha hatua hii?
Ndio. Kwa muziki. Yeah.
Yes.
Mimi najivunia muziki kwa sababu muziki umefanya nikatembea sehemu mbalimbali sana.
Naam.
Muziki umefanya nikaingia State House Nairobi.
Yes.
Muziki umefanya nikatembea nikapanda ndege.
Naam.
Muziki umefanya nikatembea, yani nimetembea sehemu nyingi. Muziki umefanya nikavuka mipaka ya nchi.
Naam.
So muziki umefanya nikatembea sana mahali pakubwa ambapo labda kama singekuwa mwanamuziki singefika kule.
Naam.
Labda singekuwa mwanamuziki singekuwa najua ndege na kama, lakini muziki, kupitia kwa muziki umefanya nikapanda ndege, nikafanya nini na vitu vingi ambavyo muziki umenisaidia.
Naam. Naam.
Alafu cha pili, muziki umeweza kunipa, umenijengea nyumba, muziki umenipatia shamba, na muziki unanisomeshea watoto, muziki unanifanyia kila kitu.
Naam.
Yani mimi, yani muziki ndio kila kitu kwangu.
Okay.
Sifanye kazi nyingine, mimi nafanya muziki na kwa hakika naona mapato yake.
Okay.
Ndio.
Ndani ya miaka miwili ama mitatu ijayo ndoto zako ni zipi na unajiona ukiwa wapi wewe kama Damson?
Sasa unajua hilo swali nimeulizwa miaka mingi sana.
Yes. Naam.
Na ile ungeniuliza nikianza ndio ningekujibu nataka after miaka mbili naona niko mahali fulani, lakini sasa mahali penye nimefika nashukuru Mungu sijafika bado.
Naam. Naam. Yes.
Lakini ukiweza muda mimi ingawa naendelea, sijafika na bado naendelea.
Yes. Huh? Mm.
So Mungu ndiye anajua after 2 years kutoka saizi nitakuwa nini, lakini nishaambia Mungu kitambo, nilikuwa nataka Mungu anisaidie na studio, ni vile nilikuwa naanza muziki, lakini Mungu akanisaidia sasa, akanisaidia saizi niko na studio.
Yes. Mm. Okay.
So miaka miwili Mungu anajua nitakuwa wapi.
Yes. Okay.
Yeah.
Kuna kijana pale nje ambaye anataka kuanzisha mziki, kuna mzee pale nje ambaye anafanya mziki, na kwa njia moja ama nyingine ni mtu ambaye amekata tamaa.
Yeah.
Ungependa kumshauri nini?
Kwanza muziki Muziki, ukianza muziki, unajua muziki kuna inakuja na tofauti.
No.
Unaweza fanya muziki, unaweza fanya wimbo moja leo na uka hit.
Yes.
Na ufanye muziki wimbo nyimbo kama 50, moja ikuje hit na ikusaidie.
Naam.
So kama uko pale, wewe ni mwanamuziki labda unataka kuanza muziki.
Yes.
Fanya muziki na ukuwe consistency, alafu kama msanii kuwa na heshima, heshimu watu wote, kuwa kuna watu vizuri, usiwe mtu wa kiburi.
Yes.
Hivyo pia Mungu anaangalia roho yako na anakuinua. Sasa kama msanii, kama unataka kufanya recording, fanya recording na ukiona wimbo haujaenda usikate tamaa.
Okay.
Fanya wimbo, rudia, rudia, fanya ingine, maliza, fanya ingine, ingia studio, fanya muziki quality. Muziki itakupeleka. Na kama labda uko pale wewe ni mzee, umefanya muziki hujaona mafanikio yake, ama labda umefanya wimbo nyimbo mingi haujaenda mahali popote.
Naam. Naam.
Mimi nataka nikwambie katika hizo nyimbo kuna siku moja wimbo moja itatoka.
Naam.
Kile kitu unaweza kufanya siku hizi kutoka mambo na online, kuna kama hii online TV za kina Talanta, watu kama hawa ukitafuta, ukifanya muziki watafute wakufanyie interview.
Naam.
Hawa pia ni njia moja pia kusukuma pia muziki wako.
Naam.
Maana mimi najua vile vile unaenda kupost hii, kuna mahali nitaenda pale sikuwa nimefika.
Naam.
So tafuta Talanta TV.
Naam.
Yeah, kufanya interview kusukumia pia muziki.
Sasa tukimalizia neno lako la mwisho, uweze tu kutuelezea kuwa ngoma yako ipi ambayo ndio pendwa zaidi, ambayo ilipokelewa vizuri, na ipi ambayo unahisi kuwa hii nilipiga hii iliweza zaidi.
Yeah. Yeah. Ndio. Nashukuru sana. Mimi nimefanya nyimbo nyingi, lakini kuna tu wimbo moja ambao umenisaidia sana.
Naam.
Wimbo ambao umefanya nikatembea maeneo tofauti.
Yes.
Wimbo wa kilio unaitwa Mirembe.
Okay.
Mirembe ni wimbo umenifungulia milango, umenipatia mapato mengi sana. So nashukuru Mungu kwa kunipa ule wimbo, maana ule wimbo nilitoa kwa Mungu mwenyewe.
Naam. Okay.
Yeah.
Okay. Sisi tuseme shukran sana kwa sababu ya muda, na natumai haitakuwa siku ya mwisho hii kuweza kukutana na kuzidi kusemezana.
Ndio.
Okay.
Naweza nikaambia watu handles zangu ama vipi?
Haina shida.
Basi bila shaka ukitaka pia kunipata vizuri, ingia pale YouTube, ingia Instagram, ingia TikTok, tafuta Damso Mtsotso. TikTok naitwa Damso 254, YouTube ni Damso Mtsotso. Ingia mahali pale, ona kazi zangu ziko pale, video, na zaidi ya yote, kama unaona hii video pia subscribe kwa Talanta TV. Usubscribe na unakuwa mtu wa kwanza kuona interview wakifanya, maana najua wanatembeanga maeneo tofauti wakitafuta talanta. Hapo vipi? Hapo sawa.